Wewe umeiba pesa ya kutosha ya SHA katika Ministry of Health. Wewe ulipokuwa minister wa defense uliingia hapo kuiba pesa ya chakula, ukaiba pesa ya bunduki, ukaiba pesa ya vifaru. Majenerali wakakataa, wakaanza kupiga kelele. Majenerali wakuja wakaniona nikiwa deputy president, wakanituma kwa Ruto, wakaniambia hawezi kaa na wewe kama waziri ya defense kwa sababu wewe ni mwizi na umeingilia biashara ya sukari, ya mchele, ya mkate, ya nyama, ya bunduki, ya guruneti, ya vifaru. Majenerali wakasema hawezi kaa na wewe. Siku Ruto ametishwa na Gen Z, amevunja mabaraza la mawaziri, ameteua mawaziri wapya, amemrudisha Duale kama minister wa defense. Pale katika military wakaleta shida, majenerali wakanitafuta, wakaniambia mwambie Ruto hatutaki huyu Duale, na asipomtoa sisi kama majeshi hatuwezi kubali. Kukakuwa na shida kubwa, nikaenda nikaambia Kasongo, hapa kwa jeshi, if you are not careful there will be mutiny, kwa sababu huyu Duale ni mwizi, amekoroga jeshi, ameingilia biashara ya kila kitu, na wanajeshi ni waungwana, is a very professional outfit. Hawajaona waziri mfisadi kama Aden Duale, na majenerali wamenituma wanakuogopa. Nikwambie Ruto, usipotoa Duale utakuwa shida katika military. Ndiyo Kasongo aliweka watu ya military intelligence, wakamletea intelligence report, ikasema wanajeshi wamekataa Duale kwa sababu ni mfisadi. Ndiyo Kasongo kwa sababu ni mtu yake, with a lot of pain because alikuwa naibu anakula pamoja, akamtoa Duale kama minister wa defense, akampeleka wizara ya mazingira. Wewe Duale ulifukuzwa na majeshi. Mimi nakwambia wagonjwa wa Kenya, walimu, kila mtu tutafukuza wewe katika hiyo ministry ya health kwa sababu.